Naam, karibu sana, karibu sana, karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajab Kiza Kabonga, na hii hapo uko unaitazama ni Baraka1 TV. Asante kwa kuwa mnazidi kuwa wengi ambao mnatupa support kwa kuendelea kushare, kusubscribe na kulike pia na comment. Lakini sasa hivi kuna jambo ambalo nataka tuzungumzie kwanza. Hizi sio habari za moto, lakini ni moja kati ya vipindi ambavyo pia tunakuwa tuko tunarusha kuzungumzia masuala ya jamii na maendeleo ya nchi na maeneo ambako tunapatikana, sababu hivi tunataka kurudia katika vile vipindi vyetu vya kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali ya umma na maisha ya watu jinsi wako wanaenda na ni kitu gani ambacho raia wanadilia, kwa sababu licha ya kwamba tupo kwenye vita pia na raia pia wana vita nyingine ya njaa, umaskini na ukosefu wa maendeleo. Sasa hapa leo tunakwenda kudiscuss kuhusiana na barabara hii ya taifa, sio barabara ya taifa, barabara hii ya kutoka ndani ya barabara ya taifa kushuka kuelekea kwenye boda ya Katumba. Kisha wenzetu kule wanasema Gatumba, Kavimvira, hapa ndo nazungumzia maeneo ya Kilomoni. Hii barabara bwana imeingia katika wakati mgumu sana. Ya barabara hii imepata shida baada ya maji ya ziwa Tanganyika kuweza kupanda na pia maji ya visima vya Nyangara pia kushuka kiasi kwamba vimekutana. Kwa hiyo barabara imekatika, imekuwa ni barabara ya maji. Wanasema kwamba imekuwa ni mpaka wa bahari, mpaka wa maji. Kwa maana hiyo ni kwamba magari ya hapa yanapata shida sana. Haya magari madogo yanakuwa hayawezi kupita. Na gari ambazo zinafanya kazi hapa sasa hivi ni Land Cruiser. Land Cruiser ndo magari ambayo yako yanatoa watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mnatembea kama dakika 4-5 hivi, mnakuwa mnafika sehemu ambako mko naenda. Sasa gharama zake zinakuwa pia ni kubwa, na ndio maana pia unakuta kuna watu wengine ambao wanakuwa hawana uwezo wa kulipa ile fedha, wanaamua kutembea kwa mguu. Lakini nia yangu ni nini? Vitu kama hivi katika sehemu zingine ama nchi zingine ambazo zina sheria na serikali inataka kuwasaidia wananchi wake, vitu kama hivi haviwezi vikatokea, kwa sababu haiwezekani mtu anakuja na gari lake analiweka pale kisha anaimpose bei, yani bei ambayo yeye anataka ndo anaweka, raia waanze kulipa. Na watu wa serikali wapo wanaangalia tu, wanaangalia, hawasemi kitu. Wanashindwa kujua kwamba watu wanatumia gharama nyingi. Kwanza utoke huku mjini uende mpaka boda, unatumia pesa nyingi, ufike pale tena utumie pesa nyingine, dakika 4 ulipe pesa zaidi ya zile ambazo umelipa kutoka Kalundu ama kutoka Mlongwe hadi kufika pale boda. Unaona kidogo inakuwa haieleweki. Sasa najiuliza kwamba viongozi wetu wanafanya nini ofeti? Wako wapi? Wanalala wapi? Siasa zao ni siasa za aina gani? Unaona? Sasa vitu kama hivi sio vitu vya kuangalia, ni vitu ambavyo serikali inatakiwa ishughulikie. Huwezi kuja na gari lako unaliweka sehemu au mnapozea watu bei, inakuwa ni ngumu sana. Lakini tunafanyeje? Tuna viongozi ambao ni waovyo, viongozi ambao hawana upeo mzuri wa kufikiria, viongozi ambao hawajui nini cha kufanya kwa ajili ya raia wao. So ndio maana unakuta kwamba raia wanazidi kuteseka, wanahangaika kwa sababu hawana watu sahihi wa kuwatetea. Sasa hali ambayo iko inaendelea hapa kwenye maeneo ya mpaka ni huruma sana, inatia huzuni sana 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 sana. Hebu nataka tuone, nikupeleke uweze kuona hii mambo gisi iko inaenda, jinsi watu wako wanapata shida kupita kwenye haya maji, wanapata tabu. Lakini kwa upande mmoja pia serikali iko inajitahidi kumwaga kifusi cha mchanga ili kuweza kujaribu kuzuia maji, ili watu wapate sehemu nzuri ya kupita. Na unaona kwamba pia kuna matrekta haya ambayo yako yanajaza jaza mchanga na wanazidi kuweka ili kwamba watu waweze kupita. Itakuwa ni jambo la maana sana. Sisi kama B1 TV tungeomba tu kwamba serikali ifanye jitihada zake haraka mno, maana watu wanateseka, watu wanalalama na hii pesa ambayo wako wanalipa hapa. Can you imagine kutoka sehemu ndani ya dakika 4, azizidi dakika 4. Sasa kidogo inakuwa iko ni hivyo. Kwa hiyo serikali fanyeni chini juu, malizeni hapa, tafuteni suluhu ili mambo yakae sawa. Lakini kitu kingine ambacho napenda tu nikumbushe ni kwamba Kuvimba kwa maji ya Tanganyika sio Uvira tu, hapana. Maeneo yote ya ziwa Tanganyika, Tanganyika amefanya mambo ya ajabu sana. Hata ukienda Kalemi, Moba, Fizi, Baraka, Mboko, wapi, Kenya kule chini, sehemu zote ambazo Tanganyika amepita, Tanzania pia, Burundi ndio usiseme, Zambia nako ni hivyo hivyo, tumepata taarifa kutoka Zambia. Kwa hiyo Tanganyika amevimba na amemeza nyumba nyingi na sehemu nyingi tu za starehe pia na sehemu za makanisa pia zimesombwa na maji. Kwa hiyo serikali hapa kwa upande kwanza wa frontier hapa, kwa upande wa boda waweze ku make sure kwamba wanapatengeneza vizuri ili watu waweze kupata sehemu ya kupita, maana panakuwa panajaa stress sana. Huwezi toka huku upite pale, stress zinakuwa ziko nyingi sana, watu wanateseka sana na sehemu za kupita. Kwa hiyo kitu kingine ambacho pia ningetaka nigusie ni nini? Asante sana kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Ni hii tu ambayo nitaka nizungumzie. Tuungane kesho asubuhi kupata habari zetu za moto ambazo tunazipata kila siku na Rajab Kiza Kabonga. Wa kushare, kusubscribe, like, comment pia ni nzuri sana. Asante sana.
Sasa ile sio alikuwa kwa mafutete.